Wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, na uniazime macho na masikio ni kupitishe kwenye mkusanyiko wa taarifa kemkem za michezo tulizokuwa nazo hapa, na tukianza na taarifa moja kwa moja kuhusiana na timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls imepongezwa na Bunge la Tanzania kutokana na mafanikio makubwa ya kufuzu fainali za Kombe la Dunia mwaka huu zitakazochezwa nchini India kuanzia mwezi Oktoba. Taarifa zaidi anayo mwanaspoti Allen Silveri kutoka Dodoma.
Jumapili ndipo Serengeti Girls imekata tiketi yake ya kutinga India baada ya kuiondoa Kameruni kwa jumla ya magoli 5. Hivyo kanuni za bunge zikavunjwa ili kuruhusu waingie ndani ya ukumbi huo kupongezwa. Wachezaji hao na benchi la ufundi wameingia wakisindikizwa kwa askari wa bunge na kupelekwa kuketi, ikiwa ni heshima ya kutambua uhodari wao wa kufuzu kwa mara ya kwanza kombe la dunia. Punde baada ya kuketi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa akaeleza mikakati iliyowekwa katika kuiandaa timu hiyo kuelekea kombe la dunia.
Serikali kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu yani TFF imehakikisha kuwa timu hiyo inapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hivyo kufuzu kushiriki mashindano hayo ya Kombe la Dunia nchini India 2022. Katika mashindano hayo Tanzania itaungana na nchi mbili za bara la Afrika, yani Morocco na Nigeria. Mheshimiwa Spika, huu ni mwendelezo wa mafanikio lukuki yanayopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo.
Nahodha wa Serengeti Girls Noela Patrick akapewa nafasi ya kutoa neno mbele ya wabunge, huku Spika Dr. Tulia Ackson naye akaeleza kwa nini wametoa heshima hiyo.
Kazi yetu sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba 2022. Tuna uhakika na tayari tumepata maelekezo ya kuwasilisha programu yetu kwa shirikisho la wizara ili maandalizi yaanze mapema. Ni matumaini yetu kwa kasi hii ya wizara tunakwenda kufanya maajabu kule India, kama ambavyo tumeyafanya kwa nchi ya Kameruni. Hawaamini kama Tanzania imewatoa kwa magoli 5-1.
Tunawapongeza sana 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 mabinti zetu na tunawatakia kila laheri katika safari iliyo mbele yenu. Sasa mmeingizwa humu ndani leo ili tunaamini hii ndio ahadi yenu kwamba kombe mtalileta hapa ili mrudi tena humu ndani kuja kukaa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana na tunawaheshimu na tunathamini nguvu mnayoitumia, juhudi mnayoitumia kuhakikisha mnaliletea taifa letu heshima kama hii mlioileta ya kufuzu. Na tunaamini kwa kuwa mmefuzu basi mtaenda kuonyesha viwango vya juu zaidi kule mnakoenda kushindana na wenzenu wanaotoka maeneo mbalimbali, na sisi kama bunge tunawatakia kila lililo la heri.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amemwagiza Waziri Mchengerwa kuhakikisha timu ya taifa ya Tembo Warriors itakaporejea nchini ipelekwe bungeni ili kupewa heshima kutokana na kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa walemavu. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Naam, ni taarifa kutoka Dodoma bungeni. Hongera dada zetu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, mmetung'arisha Watanzania. Na mtazamaji, nikufahamishe tu kwamba lile zoezi la nani zaidi kati ya Simba na Yanga la kupiga kura bado linaendelea na linaendelea kwa kasi kubwa sana. Ukiangalia kwenye runinga yako pembeni hapo utaona jinsi ambavyo kura zinazidi kuhesabiwa. Kwa upande wa Simba, wao wakiwa wanaongoza wakiwa na kura zao 46,307 na kiasi cha pesa shilingi milioni 56,307. Kwa upande wa Young Africans umeona kura 34,888 na kwa kiasi cha pesa ni shilingi milioni 34,400 laki nane na ushehe hivi. Ndivyo zoezi ambalo linakwenda. Naona kwamba Young Africans mko nyuma kidogo hivi, Simba wanazidi kusogea sogea juu juu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinawakwamisha. Sasa hivi endelea kupiga kura kadiri ambavyo unaona mambo yanavyokwenda namna hiyo, ili kuweza kutengeneza angalau ushindani mkubwa ambao unaonekana kwa hivi sasa.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen amekiri kukabiliwa na mchezo mgumu zaidi dhidi ya Algeria hapo kesho uwanja wa Benjamin Mkapa katika kampeni za kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka ujao, huku akiwataka wachezaji wake kujituma kwa kiwango cha mwisho kabisa ili kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo.
Tomorrow we will have our second game for the AFCON qualifying against Algeria. And I think we all know that Algeria is one of the top teams of the continent, has been very successful in AFCON for a long time.
Kesho tutakuwa na mchezo wetu wa pili wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika dhidi ya Algeria. Nadhani wote tunajua kwamba Algeria ni miongoni mwa timu za juu katika bara hili.
And the strength of Algeria is, in my opinion, that they have a lot of quality, individual quality at all positions, a lot of talent.
Wamekuwa na mafanikio katika AFCON kwa muda mrefu, na uimara wa Algeria, kwa maoni yangu, wana ubora mkubwa sana, ubora wa moja moja katika hali zote.
And at the same time, it's also a very well organized and structured team, which
Wana vipaji vingi na wakati huo huo wamejipanga sana katika mfumo wa timu na wanakuwa wapinzani wagumu sana.
make it
Nadhani pia ni muhimu kuelewa kwamba unapocheza na Algeria, iwe unacheza nyumbani au ugenini, unatakiwa kuwaheshimu kwamba wao watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda mchezo.
tough opponent for us. And I think it's also important to understand that when you play Algeria, wherever you play at home or you play away, you have to respect that Algeria will be the favorite of the game.
Ndiyo, unatakiwa kushinda mchezo wa nyumbani. Tunaenda kuwa washindani kesho. Ukianza mchezo dhidi ya Algeria kwa kuamini sisi Taifa Stars tuna nafasi zaidi ya kushinda, basi utakuwa kwenye uelekeo usiokuwa sahihi.
Okay, you have to win your home game. Yes, we are going in to be competitive tomorrow, but if you start the game against Algeria and believe that we, Taifa Stars, are the favorite, you are on the wrong direction.
Unatakiwa kuheshimu na kukubali kwamba unacheza na timu ya juu, wana mfumo mzuri, wana ubora katika kila eneo, na unatakiwa kuendana na hali hiyo na kuona namna unavyoweza kutupa karata yetu.
You have to respect and you have to acknowledge that you are playing a top team, who are well structured, have highly quality everywhere around. And then you have to adapt to that situation and say, how do we play our card best possible?
Mimi na benchi la ufundi tukiwa na Shadrack tumejiandaa kwa mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua ni mchezo mgumu na ni changamoto ngumu.
For me, for technical bench, Shadrack, we are looking very much forward to the game because we know it's a tough game, it's a tough challenge, and our players, they really will be forced to play up to their maximum because we need to perform at a very high level.
Wachezaji wetu watatakiwa kucheza katika kiwango cha juu zaidi, kwa sababu tunatakiwa kuwa na kiwango cha hali ya juu, na nadhani wachezaji wetu wako tayari kwa hilo.
And I think our players, they are ready for that.
Naye mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya Taifa Stars Haji Manara amesema licha ya ubora mkubwa alionao Algeria bado anafungika, kwani Taifa Stars ilishawahi kuwachapa katika ardhi ya nyumbani. Hata hivyo, Manara amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuishangilia Taifa Stars kwenye mchezo huo wa kesho kuwania kufuzu AFCON.
Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu. Algeria wana wachezaji wengi wakubwa, lakini sisi tuko nyumbani. Mashindano kama haya ni lazima utumie vizuri home ground, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Tushafanya hivyo kwa Algeria. Wengi mnaizungumzia mechi ambayo tulitoka sare hapa 2-2, lakini Algeria wakiwa na kikosi bora kabisa na wakitoka miaka michache nyuma kushinda ubingwa wa Afrika, walikuja hapa Dar es Salaam tukawafunga goli 2-1 za Eddie Lunyamila na Madaraka Suleiman. Kwa nafasi na uwezo wa kuwafunga tunao, lakini wachezaji wetu sasa hivi washakuwa na wamejengeka huo utamaduni, wanakuwa wanacheza vizuri sana kukiwa na fans. Kama mmechunguza, wanacheza na support yetu. Sasa sitegemee kuona tena sisi baadhi yetu tumekaa majumbani mechi ya kesho. Hii ni mechi kubwa sana.
Uongozi wa Yanga umetangaza ongezeko kubwa la makusanyo ya mapato kupitia ada za wanachama katika mfumo mpya wa kidijitali unaoratibiwa na kampuni ya Kilinet ikisaidiana na Nkadi. Kaimu afisa mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha amesema kwamba klabu hiyo inazidi kupiga hatua kila siku ikilinganishwa na miaka mitatu iliyopita, huku akijivunia mafanikio hayo yaliyotokana na usajili mzuri wa wanachama.
Proud today that today we can sit here and give feedback on how well we did with our members. If I may say that without taking away from Kilinet, we want Kilinet to give you numbers in terms of how many members we managed to subscribe, how well have we done that, how big is our database.
Tunajivunia kwamba leo tunaweza kukaa hapa na kutoa mrejesho wa namna tulivyofanya na wanachama wetu bila kuchukua nafasi ya Kilinet. Tunataka Kilinet watupatie namba ya wanachama wangapi tumeweza kuwasajili, tumefanya vizuri kwa namna gani, tumejenga mfumo wa data kwa kiwango gani.
As I said, that we have our own programs in place. As an example, every time you become you must be a member of Young Africans, you must pay a subscription.
Kama nilivyosema, tuna mipango yetu.
There's a monthly subscription that you pay to become a member of this club.
Kwa mfano, kila unapokuwa mwanachama wa Yanga lazima ulipie ada ya wanachama ya kila mwezi.
If I can give you an example, in the last 3 years, Young Africans in 2019, we collected about 9 million, plus about 9 million was our dues in the 2019 season through the member subscription.
Niwape mfano, miaka mitatu iliyopita Yanga 2019 tulikusanya takriban milioni 9 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama. 2020 tulikusanya milioni 6.5 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama.
Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano mkuu na wanachama na tulitegemea makusanyo makubwa kwa sababu watu wanakuwa na nia ya kulipa ada.
In 2020, we collected about 6.5 million Tanzanian shillings, the subscriptions of members.
Tulikusanya milioni 21 za Kitanzania kupitia ada ya wanachama.
Last year, we had an AGM.
Kwa hiyo nakaa hapa kama CEO wa club karibu na makamu mwenyekiti nikijivunia kwa kile ambacho tumefanikiwa.
Obviously, there was an interest from the members, and last year, which was in 2021, we collected about 21 million.
Na kama ukilinganisha namba ambazo nimewapa na namba ambazo Mohamed atatupatia kwa sasa za ada ya wanachama, tutajivunia sana.
Very proud of what we've achieved so far. If you compare these numbers that I've given you with the current numbers that Mohamed is going to give us, we're going to be very, very, very proud.
Bila kupoteza muda, ni muhimu kutambua mchakato tuliopo sasa ulianza muda mrefu.
So without wasting time, it is important to know that the process we are here now started some time.
Ni muhimu kwangu kuwaambia mwaka 2019 tulikusanya shilingi ngapi, 2020 tulikusanya kiasi gani, na 2021 tulikusanya kiasi gani.
And it was important for me to note for you that in 2019, how much we've collected. In 2020, how much we've collected. And in 2021, how much we've collected.
Kutokana na mafanikio hayo yaliyoainishwa na Senzo Mbatha, kampuni ya Killnet inayoratibu usajili wa wanachama wa klabu hiyo ya Yanga katika mfumo wa kidijitali imethibitisha kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutokana na ada za kila mwezi za wanachama.
Wa current status mpaka leo hii, kwa upande wa malipo, wanachama 34,650 wameshafanya malipo, ambayo hii ni sawa sawa na collections za milioni moja, bilioni 1.07. Ina maana collections ambazo sisi tumezikusanya mpaka sasa hivi kama CEO alivyosema ni bilioni 1. Ukilinganisha na miaka iliyopita, hii imekuwa surpassed by miles. Kitu kingine ambacho tuna uwezo wa kupata kwenye mfumo wetu ni takwimu za wanachama ambazo kama hapo mnaona kuna age group tofauti kuanzia miaka 18, 25, miaka 26 mpaka 30, 31 mpaka 35 na wanachama ambao wana umri kuanzia miaka 35 na kwenda mbele. Vile vile tuna uwezo wa kuangalia gender kwa mpaka sasa hivi wanachama wetu kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, takwimu zake na idadi zake kama zilizokuwepo katika mfumo.
Haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, tena kwa miezi 6 tu. Jamani, miezi mingapi? 6. Ni mfumo sahihi ambao umewawezesha wanachama wa klabu hii kutoka kwa mwaka kucollect milioni 9 au 6 au 21 wakati wa uchaguzi, within 6 months wanaenda kucollect 1 billion plus.
Naye mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Mhandisi Hersi Ali Said amesema wanajivunia kuwa sehemu ya mradi huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Young Africans.
Leo kwa sehemu ya maendeleo ya klabu yetu, especially kwenye transformation ambayo katika hatua za awali tulikuwa tuna kipande kinachohusiana na fan engagement, na kupitia fan engagement tulikuja na categories mbili, category ya mwanachama na category ya mshabiki. Na hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1 ilikuwa imeangukia kwenye usajili wa wanachama, na leo tunaanza kuzungumzia success story ya usajili wa wanachama kupitia klabu yetu kwa kampuni mbili ambazo tulizipa majukumu, Killnet kwa ajili ya kukusanya taarifa, lakini Ncard kwa ajili ya kuprint card. Tumeweza kupata taarifa na kuwasajili wanachama zaidi ya 35,000 na makusanyo hayo yameweza kufika kiasi cha shilingi bilioni 1 na zaidi. Taarifa hii ni nzuri sana kwa maendeleo ya klabu yetu kwa sababu tunaona ni success kubwa ukilinganisha na miaka kadhaa nyuma iliyopita, including mwaka jana ambapo kulikuwa kuna mkutano mkuu, collections zilikuwa ndogo sana kupitia wanachama. Kwa hiyo katika mpango wa muda mrefu wa kujenga klabu yetu ni mahusiano kati ya wanachama na klabu yao, I mean fans na members, kuleta thamani ya kifedha kwenye klabu yao. Na leo tunaweza kuwa na success story katika kipindi cha miezi 6 unaweza kukusanya wanachama zaidi ya 35,000 na makusanyo hayo pia yanaweza kufika zaidi ya bilioni 1.
Naam, nikukumbushe pia tena kwamba zoezi lile la nani zaidi kati ya Simba na Yanga linazidi kuendelea na zidi kushika kasi, na unapiga kura kwa shilingi 1000 tu kwa namba hizo ambazo unaziona kwenye runinga yako hapo. Kura moja ni shilingi 1000 na unaweza ukapiga mara nyingi zaidi. Naona Yanga kama vile mnakubali Simba wapite. Ukiangalia ongezeko hapa kwenye runinga yako, mabadiliko yameanza kuonekana ambako milioni 48 na ushehe hivi kwa upande wa Simba na milioni 36 na ushehe hivi kwa upande wa Young Africans. Sasa ni wakati wa mchuano wa Yanga, angalieni Simba wanawaacha na msikubali kuachwa, endelea kupambana ili mradi uipe ushindi timu yako. Tupate mapumziko mafupi, tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga. Tuangalie timu ya Biashara United ya Mara imeendelea na mazoezi katika kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa Juni 14, huku uongozi ukiwa na matumaini ya kufanya vizuri baada ya kuvunja benchi lake la ufundi. Augustine Mgendi na ripoti kutoka Mara.
Timu ya Biashara United Mara imeendelea na mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo nimefika katika uwanja huu na kushuhudia timu hii ikiwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Omar Madenge, ikiwa ni siku moja tu baada ya uongozi wa timu hiyo kulivunja benchi la ufundi lililokuwa chini ya kocha Vivia Bahati.
Yalikuwa ni maamuzi ya kamati tendaji kutokana na mwenendo wa timu, lakini hivi tunavyoongea, baada ya uamuzi huo wa kamati tendaji, kinachofuata ni kocha ambaye kimsingi tumempendekeza kwa ajili ya kutumalizia hizi mechi chache zilizobaki.
Sababu lazima tuendelee na mazoezi kwa sababu bado tuna mechi 4 ambazo ni muhimu sana katika mustakabali wa timu yetu. Tutafanya vizuri na bahati nzuri sana vijana wote mimi nawafahamu, wako chini yangu. Tutafanya kile ambacho wana Mara mnakihitaji ili tuweze kunusurika katika hatari tuliyopo.
Bado hatujamaliza, hatujajulikani nani ataenda chini, nani ataenda juu. Juhudi ya mtu ndio itamfanya abaki kwenye ligi. Sisi tunaenda kutoa nguvu zetu zote, tunaenda kutoa jasho letu na akili kwa pamoja, tunaenda kupambana kwa pamoja kwa kushirikiana na uongozi na benchi lingine linalokuja, na imani tunaenda kufanya vizuri.
Kwa sasa kilichosalia ni utimamu wa wachezaji uwanjani katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo hiyo iliyoko mbele yao ili kuinusuru timu hii isishuke daraja. Lakini pia viongozi mbalimbali wakiombwa kujitokeza kuiunga mkono timu hii ili iweze kufanya vizuri katika michezo hiyo na iweze kutangaza mkoa Mara katika ramani ya soka. Augustine Gendi, Azam Sports, Mara.
Kikosi cha Dodoma Jiji FC kimeendelea na mawindo yake kuelekea mchezo ujao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold utakaopigwa kwenye uwanja wa Nyankumbu mwanzoni mwa juma lijalo. Taarifa zaidi na mwanaspoti Joyce Mwakalinga kutoka mkoani Dodoma.
Mazoezi kabambe kuelekea mchezo wa ligi kati ya michezo minne iliyosalia kabla ya kumalizika kwa ligi kuu, huku Dodoma Jiji ikiwa bado haina uhakika na hatima yake. Kocha mkuu Masudi Juma anasema wanatambua mechi dhidi ya Geita Gold FC itakuwa ngumu kutokana na ubora wa wapinzani wao.
Mimi nafikiria ni timu nzuri na kocha mzuri, wako fasi pazuri kutuzidi, alafu na kwao hawafungiki. Nasikia wanacheza vizuri huku sijawaona wanacheza. Yaani toka mara kwanza mimi nakutana nao. Nafikiria tutajipanga vizuri na sisi tunajua tunaenda kucheza na mpinzani mwenyewe. Ana uwezo mzuri kwa kila kitu. Sasa tunajipanga vizuri, sio hatuna wasiwasi.
Kocha wa makipa Adam Moshi pamoja na kipa Hussein Masalanga nao wanaeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Kuwapa mbinu ili kukabiliana na uzuri wa timu ya Geita kwa maana washambuliaji wao, hususani kama sasa hivi ilivyokuwa kwamba wana mshambuliaji ambaye ndio anaongoza kwa magoli, lakini sisi hatujiandai kwake tu, tunajiandaa kwa timu nzima. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi nimeandaa vizuri makipa wangu ili kufanya vizuri katika mechi hiyo. Kikubwa zaidi kutimiza tu majukumu kama majukumu ambayo wamesajiliwa kwa kuiokoa timu, kwa maana kulinda goli lao.
Kama mimi kama mlinda mlango nimejipanga vizuri na naamini nitafanya vizuri kwa sababu nafanya training ambayo nazingatia yale ambayo tunafundishwa na mwalimu ili kuweza kufanya vizuri.
Dodoma Jiji FC inashika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa timu 16 ikiwa na alama 31 baada ya kushuka dimbani kwenye michezo 26 ikisalia na mechi 4 pekee kuhitimisha msimu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Simba Hamisi Kisiwa amewataka wanachama na mashabiki wao nchini kote kuhakikisha wanaonyesha uwezo katika kampeni ya Nani Zaidi ambayo mpaka sasa Simba ndio wanaoongoza. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala na ripoti kutoka mkoani Iringa.
Akiongea katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa tawi la Ruaha Mbuyuni, Kisiwa amesema kampeni hiyo itaweza kuimarisha vilabu vyao kwa kuonesha kwa vitendo.
Si vibaya tukajipongeza kwa hilo, lakini tujipongeze kwa staili gani? Kwa kuchangia. Ili ukichangia ndio tuta maintain pale. Ninaomba katika hilo pia endeleeni kupambana, kuchanga, kuchanga na kuchanga, ili katika Nani Zaidi basi rangi ile mnayoipenda iwe zaidi.
Lakini nao baadhi ya wanachama wa mashabiki wa Simba na Yanga waliopo Ruaha Mbuyuni wamesema wanaendelea kutoa hamasa ili kuweza kutimiza malengo.
Maanake bado tumewapiga parefu na bado tunaendelea. Kama mnavyoona tunaendelea kuhamasishana hapa kuhakikisha mpaka tunapiga hiyo kitu inakwenda parefu zaidi, kwa sababu tumeangalia mipango ya katibu mkuu wetu au CEO wetu, tunaona ni mikubwa sana. Kwa hiyo tuipush ile mipango ili iweze kufikia malengo ambayo klabu inayokusudia.
Hata hiyo michango ambayo imetutangulia milioni 4, nafikiri baada ya siku 3 sisi tutakuwa mbele yao mara 3.
Mimi nikiwa kama mwanachama wa Simba nahamasisha wanachama wenzangu kuweza kuchangia hii kampeni, maana ina tija kubwa sana kwetu, na naamini kupitia hii kampeni tutakwenda viwango vya juu zaidi.
Katika kuadhimisha mwaka mmoja wa kuanzishwa kwa tawi la Ruaha Mbuyuni, wakali wa biriani tayari wameanzisha mfuko wa kuwasaidia wasiojiweza pamoja na kutoa vifaa mbalimbali mashuleni. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Nikukumbushe tu, endelea kupiga kura timu yako Simba ama Yanga, ili mradi uzidi kuipa mafanikio timu yako. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga. Bwana, ujambo.